Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Oya, mtani amezidi rekodi yako ya goli 6 katika uwanja wa Chamazi ambao mlionekana kama mnauchukua hivi. Vipi, unaonaje performance ya mtani?
Kwa majina naitwa Kefa Chengula from Market of London. Nataka nikwambie kitu kimoja kaka. Kwa leo hapa na mimi nataka waandishi wa habari msiwastue. Waacheni waendelee hivi hivi kwa sababu sisi huku bado tunaendelea kumnoa Dube. Kwa sababu mimi najua kabisa leo wameshinda. Next match watacheza sio na Malimau FC. Next match wanakutana na Azam FC. Dube kama kawaida yupo, na akiruka kwa Dube wanakutana na mzee mzima Pacome Zouzoua. Ni mchaka mchaka chinja, niliwaambia hakuna kulala. Ndani ligi kuu na FA tumeshamaliza. Waache, umeona hapa wanavyolaumiana. Wameshinda goli 6 lakini wanalaumiana. Wanasema Kobla sio striker. What? Tuliwaambia mmeuza bunduki, mmeenda kununua virungu, ndio madhara yake. Hakuna kulaumiana. Mlisema tumesajili striker. What size mnalaumu nani? Sisi Joseph Gwede jitu mtu msitu. Umeona anafunga kwenye mechi za kimataifa na mechi ndogo ndogo anafunga. Kwa hiyo nataka nimalize mjadala. Kimataifa mpaka saizi nataka niwaambie Watanzania, nusu finali ndio objective yetu. Na narudia, robo finali awaache waendelee na ajenda za robo finali, lakini sisi nakwambia objective yetu kubwa saizi ni nusu finali, na hatuwezi kufika robo finali kama wenzetu. Ni aibu, ni fedheha kwa taifa kubwa kama hili kujitetea habari za nusu finali. Kwa nataka nikwambie sisi tutazidi, umeshanielewa? Sisi tutazidi kuwaonyesha na tutazidi kuwaumbua. Sasa hizi wameanza kujitetea. Wanasema oh, sisi Simba ndo tumesababisha Yanga wafikie stage ile. Nataka nikwambie ukweli ni Mungu, uongo ni shetani. Hata kama mkidanganya vipi, ukweli utabaki kuwa ukweli. Manji ndio aliyetuonyesha ramani. Manji ndio aliyeonyesha dira wa Tanzania wapi Yanga pa kuelekea. Yanga alianza na Yanga asilia kuipeleka kwa Yanga kampuni. Umeshanielewa? So baada ya hapo GSM amekuja kuchukua mifumo ya Manji. Kwa mpaka hapa tulipofikia tumpongeze GSM na Engineer Hersi. Hao wengine wanaotapatapa wanatafuta pa kutokea. Na mimi nitakwambia hivi, kichaka mlichojifichia tutakifyeka. Mlikuwa mnasema robo finali, na mimi nataka nikwambie mtangazaji, kumbe shirikisho ni kugumu kuliko nani Champions League. Shirikisho ni kugumu vibaya mno, kwa sababu sisi tumemfunga USM Alger goli 2-1, tumeenda kushinda kule 1-0. Bingwa wa Algeria Belouizdad tumemkanda goli 4. So huku inaonekana ni kwepesi kuliko kule. Umeshanielewa? Kwa nataka nikwambie kimataifa, huku kimataifa kwenye Champions League ni kwepesi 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 mno. Tumefika robo finali, tuna mchezo huu mmoja mkononi. Nataka nikwambie nusu finali ni lazima. Kaka, nataka nipo hapa kiasi kwa nipo hapa. Nisipoingia nusu finali nishapo viboko 100 na makofi mawili. Na hata Kefa Chengula from Market of London. Sitishwi na mtu, mimi ndo mbabe wa hapa. Waache waongee. Ni viboko tu, hakuna kulala, ni chai tu, ni viboko ninako tu, hakuna kulala. Hawa waendelee na robo finali zao. Sisi nusu finali ndo ajenda yetu na finali.
Asante sana.
Sisi bwana mtangazaji ni wapenzi wa mpira. Tunajua mpira, tumeshazoea. Hawa wanatapatapa na hawa kama waimba taarabu. Sisi tunaombea timu zetu zishinde, nchi yetu tuitangaze. Hatuna taarabu, nusu tumeshaingia mara kibao. Wao robo tu wanazimia. Je, wakifika nusu si watakufa hawa? Wanaongea nini? Unaacha kuongea soka.
Kwa hiyo sio level zao hizo kwamba robo tu wanazimia.
Sio level zao hizi. Tutawazika wengi hapa. Sisi tumeshazoea hivi.
Kama umeingia robo
wanazimia zimia. Je, wakiingia nusu?
Manake tabu itakuwepo.
Tabu itakuwepo, watakufa hawa mtangazaji. Mimi ndio hilo tu. Sio wapenzi wa soka bwana.